Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na somo letu la Madrasatu Alhaji, chuo cha hija, na leo tutaingia mada ya tano ambayo inazungumza adab qasid alhajj, adabu za mwenye kukusudia kwenda kuhiji. Ndugu zangu Waislamu, inapaswa kwa kila ambaye anakusudia kwenda kuhiji an yastaidda lisafarihi atamma alistidad, kwamba ajiandae katika safari yake maandalizi yaliyokamilika kabisa. Na atapaswa yule ambaye anayetaka kwenda kuhiji mambo yafuatayo. Jambo la kwanza kabisa ni ikhlasu niyya, ni kuitakasa nia yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Asifae nia hiyo kwa ajili ya kujionyesha au kwa ajili ya kuitwa kwamba yeye ni haji na mengineyo. Wama umiru illa liyabudu Allaha mukhlisina lahu ddin, hawakuamrishwa isipokuwa walichoamrishwa ni kumwabudu Allah kwa kuitakasa dini yake. Innamal a'malu binniyati, hakika kila matendo yanalipwa kwa mujibu wa nia yako. Jambo la pili kabisa na ni muhimu, at-taubati ila Allah, ni kutubu au kutubia kwa kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni kila wakati, sio kwenda hija tu au kipindi cha hija, kila wakati anapaswa kwa Muislamu amwelekee Allah subhanahu wa ta'ala na atubie kwa kile ambacho alichoteleza na aliyoyafanya madhambi. Jambo jingine ndugu zangu Waislamu, atafaquhu fi din, yule ambaye anapaswa kwenda kuhiji awe amesoma, anaelewa nini anachokifanya. Ma yataallaqu bi ahkami almanasik, kwa yale ambayo yanafungamana katika hukumu mbalimbali za ibada ya hija, ili aweze kufarikisha baina nguzo ni ipi, walwajibu na kilichokuwa lazima kwake yeye ni kipi, walmustahabu na kinachopendelewa kwake yeye ni kipi, walmakruhu walmahdhur na kilichokatazwa na kilichochukiwa ni kipi, ili aweze kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ala basira fima yatihi wa fima yadhar, kwa kile ambacho anachokitekeleza na kile ambacho anachokiacha. Ndugu zangu Waislamu, vile vile talabu al-afwi wal-musamaha, ni kutaka msamaha kwa wenzake, min ahli, watu wake wa nyumbani, wa jirani, na majirani zake, wa ikhwani wa khillani, na hata ndugu zake na hata marafiki wake wapenzi. Atake msamaha, atake alafu na aombe samaha kwa kile alichokifanya kwa mwenzake. Hayo ndiyo kwake yeye ndio muhimu. Jambo jingine ndugu zangu Waislamu, na hilo ndio muhimu, atanassulu min jamii at-tabi'at walhuquq au walhuquq allati alayhi lillahi, anapaswa kabisa ajitakase na kila ambacho anachopaswa kwake yeye akitekeleze katika haki zake yeye mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano an-nudhur, nadhiri alizoziweka zitekeleze, wal aiman, na viapo alivyovitoa kama atavitekeleza vitekeleze, na kafara, na hata miqadai salati wasiyami au zaka, hata kulipa sala ambazo alikuwa hazisali siku za nyuma, au hata funga au hata zaka, ajitakase na hayo na ayatekeleze vile vile.
Ndugu zangu Waislamu, tukimaliza bali yako mengi kabisa, anapaswa vile vile ayuidda alnafaqata tayyibatan halal, ayaandae hayo matumizi anayo yatarajia kuyatekeleza, ikiwa ni pesa na mengineyo, yawe ni mazuri na halali, takfihi lisafarihi min yaumi dhahabihi hatta yaumi audatihi, ambazo matumizi ambayo yataweza kumtosheleza yeye katika safari yake hiyo tangu aondoka nyumbani kwake mpaka anarejea nyumbani kwake. Ndugu zangu Waislamu, hayo ni baadhi tu na yako mengine kabisa ambayo ni muhimu. Insha Allah tutaendelea na durusi zinazofuatia. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik wa sallallahu sallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.